Karibu sana popote pale ambako unatazama Biomedia, mtazamaji wetu, tuziangazie na kuzichakata taarifa mbalimbali, udaku, habari za kijamii, siasa, burudani na matukio. Leo niko na story ya mwanadada Zaylissa wa Manara awajibu wanaomtukana anatia aibu, anaolewa na kuachika, apige kijembe inshu ya ndoa. Haya, huyu ni mwigizaji wa Bongo Movies ambaye anafahamika kwa jina la Zaylissa. Amevunja ukimya na kuwapiga kijembe wale wote ambao wanamtabiria kwamba ataachika mapema tu katika ndoa mpya ambayo anayo kwa sasa hivi, kwa kurejelea historia ambayo yuko nayo ya kutodumu kwenye ndoa, akisema watasubiri sana. Bana, mwanadada Zaylissa wiki iliyopita alifunga ndoa na mwanaume anayetajwa kwa jina la Saidi, aliyekuwa mchumba wake wa siku nyingi tu, na kuibua maneno mengi mitandaoni. Baadhi ya watu wakidai kwamba ameolewa mke wa pili na wengine kutoamini kama ni ndoa, wakidai kwamba inawezekana ni tangazo. Hii ni ndoa ya nne kwa mwanadada huyu Zaylissa baada ya ndoa zake tatu za kwanza kuvunjika. Ndoa na mwanaume wa kwanza ilivunjika akimtuhumu mwanaume huyo kumpiga. Lakini ndoa ya pili na msanii wa muziki wa Singeli Dulla Makabila ilidumu kwa miezi mitatu peke yake kabla ya kuolewa na ofisa habari wa zamani wa klabu ya Simba pamoja na Yanga Haji Sunday Manara, ndoa ambayo ilipata umaarufu mkubwa. Hata hivyo haikudumu kwa muda mrefu kabla ya kuvunjika, hali iliyozua mjadala mpana kwenye mtandao wa kijamii na vyombo vya habari. Manara na Zaylissa, ni kukumbusha, walifunga ndoa Januari 24, 2024, lakini kufikia Aprili 12, 2025 ndoa hiyo ilikuwa imekwisha kuvunjika. Akizungumza na waandishi wa habari, mwanadada Zaylissa amesema ndoa yake mpya na Saidi sio maigizo na kuitaka jamii iache tabia ya kuhukumu vitu bila kujua ukweli wa mambo, akisema yaliyotokea ndani ya ndoa zake zilizopita anayajua yeye mwenyewe. Na katika nukuu ananukuliwa anasema, watu wengi wanaongea bila kujua ukweli, kuachika sio dhambi na sio kila ndoa inalazimika kudumu. Kikubwa ni amani ya moyo na heshima. Hivyo kwa ndoa hii sifikiri kuachika, nimeelewa kweli na nimeipenda, aliweza kusema Zaylissa. Aidha amesema pia kwamba haoni sababu ya kujitia unyonge katika ndoa yake hii kwa sababu tu ndoa zake zilizopita hazikudumu, akisisitiza daima aliamini ipo siku atapata ndoa yenye mafanikio. Na katika nukuu ya pili, Zaylissa mwenyewe anasema, mimi naamini ndoa ni jambo la heri na sitaacha kuolewa kwa sababu ya hofu ya kuachika. Maisha ni safari na kila hatua inanifundisha kuwa imara zaidi. Nilikuwa naomba Mungu nipate mwanaume ambaye naweza kudumu naye, ndio huyu sasa Saidi wangu, aliweza kuongeza mwanadada Zaylissa. Kuhusu habari ya kuolewa mke wa pili, jambo ambalo limezua mjadala pia kwa mashabiki zake na wadau wa burudani nchini, Zaylissa alijibu na kusema, mimi siyajui hayo na kama iko hivyo sioni tatizo katika uamuzi wangu, kwani nimechagua kufanya kile kitu kinachonipa furaha. Sio kila ndoa inafanana na sio kila mwanaume anafanana. Nilichojifunza ni kutanguliza amani yangu. Kama nimeamua kuolewa ni kwa sababu nimeona thamani yangu katika maisha yangu. Nyota huyo wa tamthilia ya Jua Kali amesema maneno ya watu hayabadilishi mwelekeo wa maisha yake, hata akiolewa mke wa pili au watatu ndio amekwisha kuolewa. Na katika nukuu nyingine anasema, watu wanaweza kusema chochote lakini hawaishi maisha yangu. Mimi nayajua maumivu niliyopitia na najua sababu ya uamuzi wangu. Sitaki kuishi maisha ya kuigiza ili kufurahisha watu. Na pia kama nimeolewa mke wa pili au watatu, nazo ni ndoa na ndio nishaolewa sasa, aliweza kuzungumza. Zaylissa pia, mtazamaji, aliwataka watu kuacha kuhukumu wanawake wanaoanza upya baada ya kuachika, akisema kila mtu ana haki ya kufurahia. Na katika nukuu yake ya kutamatisha anasema, hakuna anayepaswa kuogopa kuanza upya. Kuachika sio mwisho wa maisha. Kama kuna nafasi ya furaha, mwanamke ataendelea kuolewa bila hofu yoyote. Ni wakati anatamatisha, nami ninatamatisha. Una la kuzungumza naye, unaweza kuandika kupitia maoni, wakati mwingine tutaangazia.